Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kanuni ndogo ya 3A na B ya kanuni za Bunge, ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako limekaa kama kamati ya matumizi, limekamilisha kazi zote. Naomba sasa taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Wanaafrika waseme ndio, wasiafrika waseme sio. Wote wameafiki. Chukua nafasi hii kuwapongeza wabunge kwa michango mizuri sana, lakini wewe Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri wewe na naibu mmefanya kwenye wizara yenu, mkisaidiwa na katibu mkuu na watu wa NEMC. Na nimpongeze vile mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Mwafwengwe kwa kazi nzuri anaifanya. Lakini vile vile tuombe NEMC, swala la makelele kwenye maeneo ya makazi ya watu imezidi. Watu wanakereka, watu wanaugua, wazee wengi wanateseka sana na makelele ya miziki ambayo wala haina control yoyote. Kwa hiyo tuombe NEMC mlifuatilie na mtoe adhabu kali kwa watu wanakiuka taratibu za uchafuzi wa mazingira hasa kwenye makelele. Kwa hiyo niwapongeze sasa rasmi bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira imepitishwa rasmi. Hongereni, mkaende sasa mkafanye kazi. Na tunampongeza Mama Jafo pale juu kwa kumtunza vizuri Mheshimiwa Waziri. Na saa nyingine umsamehe samehe, ziara zake ni nyingi Zanzibar Pwani, Zanzibar Pwani. Kwa hiyo kuna tangazo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kanuni ndogo ya 3A na B ya kanuni za Bunge, ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako limekaa kama kamati ya matumizi, limekamilisha kazi zote. Naomba sasa taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Wanaafrika waseme ndio, wasiafrika waseme sio. Wote wameafiki. Chukua nafasi hii kuwapongeza wabunge kwa michango mizuri sana, lakini wewe Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri wewe na naibu mmefanya kwenye wizara yenu, mkisaidiwa na katibu mkuu na watu wa NEMC. Na nimpongeze vile mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Mwafwengwe kwa kazi nzuri anaifanya. Lakini vile vile tuombe NEMC, swala la makelele kwenye maeneo ya makazi ya watu imezidi. Watu wanakereka, watu wanaugua, wazee wengi wanateseka sana na makelele ya miziki ambayo wala haina control yoyote. Kwa hiyo tuombe NEMC mlifuatilie na mtoe adhabu kali kwa watu wanakiuka taratibu za uchafuzi wa mazingira hasa kwenye makelele. Kwa hiyo niwapongeze sasa rasmi bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira imepitishwa rasmi. Hongereni, mkaende sasa mkafanye kazi. Na tunampongeza Mama Jafo pale juu kwa kumtunza vizuri Mheshimiwa Waziri. Na saa nyingine umsamehe samehe, ziara zake ni nyingi Zanzibar Pwani, Zanzibar Pwani. Kwa hiyo kuna tangazo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment.